Waswahili husema kiendacho kwa mganga hakirudi. Je, umewahi fikiria itakuwaje endapo ndugu yako wa karibu au rafiki yako akienda sehemu halafu asirudi? Wacha nikujuze kuhusiana na kasri ambalo watu wakienda huko hawarudi kamwe. Kasri la Bhangarh ambalo ujenzi wake ulianza mwaka 1570 na kukamilika kwa takriban miaka 16 ndilo kasri pekee la maajabu ambalo watu wanaokwenda huko baada ya jua kuzama hawarudi wakiwa hai na wanasemekana kufa au kutoweka milele. Unaambiwa hili ni kasri ambalo roho za wafu huzurura. Kasri hili limepewa jina la Mfalme Amer Raja Ban Singh. Jina jingine maarufu la Pan Singh ni Man Singh. Manav Singh alikuwa mfalme na Ratnavati alikuwa malkia wake. Kasri hilo lilikuwa mji mkuu wa mapema wa himaya ya Raja Manav Singh. Kasri hili lina umri wa miaka 450 na linajulikana kama sehemu ya watu wengi zaidi nchini India. Eneo hili ndilo eneo lenye watu wengi zaidi nchini India. Historia ya kasri imeandikwa wazi kwenye ubao wa kasri kwamba kuingia hapa ni marufuku kutoka machweo hadi jua siku inayofuata. Wenyeji wanaamini kwamba ngome hii ina matatizo na inasemekana kuwa ndio sehemu yenye matatizo mengi zaidi nchini India. Ngome ya Bhangarh ilijengwa katika karne ya 16. Ilikuwa kiti kikuu cha ufalme wa Raja Manav Singh. Lakini miaka michache baada ya ujenzi wa ngome hiyo, watu walioishi katika kasri hilo waliliacha kasri na kuhamia maeneo mengine. Hadithi za wenyeji zinasema kwamba hilo lilitokea wakati mchawi wa huko aliporoga kasri hilo na wakazi wake kwa hasira baada ya kushindwa kumbembeleza malkia wa kasri hilo. Sauti za ajabu zinasikika usiku na inasemekana kwamba wale wanaokuja eneo hilo usiku hawarudi wakiwa hai na wengi wao hutoweka. Hapo mwanzo kulikuwa na vifo vichache, lakini kwa sasa roho za wafu zinasemekana kuiandama kasri hilo. Kufikia mwaka 1605, idadi ya watu wa kasri hili wanakadiriwa kuwa 14,000 na inaaminika ndani ya masaa 24 kulikuwa na misiba mikubwa kiasi kwamba nusu ya watu pamoja na mfalme wao walitoweka. Watu waliokaa hapa walikimbia kutoka hapa na kukaa Ameri na kuanzisha jiji la sasa la Jaipur. Eneo hili pia linajulikana kama Old Jaipur kwa sababu hii. Ingawa Jaipur mpya nchini India ipo kwa sasa, Jaipur ya zamani iko hapa. Hata hivyo, hadithi nyingi zimeenea kuhusu kasri la Bhangarh. Hadithi maarufu zaidi kati ya hizo ni kuhusu Malkia Ratnavati ambaye anasemekana kuwa malkia mrembo zaidi aliyeishi ndani ya kasri hilo na ndiye alikuwa mmiliki wa kasri lote. Lakini kuna hadithi ya mchawi ambaye alitaka kumfikia malkia. Juhudi zote za mchawi huyo kumkamata malkia zilishindikana, na baada ya kushindwa huko, mchawi aliwalaani watu wote katika kasri. Alihakikisha kwamba kasri litaharibiwa. Katika kasri hilo kuna mnara wa saa wa Santrinuma ambao mchawi anaitwa Sindhu Sevda aliishi hapo, na baada ya kushindwa kumkamata malkia, mchawi akaroga kasri la Bhangarh. Kwa sababu hiyo, sehemu kubwa ya kasri ilikuwa ikibomoka ndani ya saa 24. Kwa mujibu wa mwanaikolojia Dr. Vinay Gupta, ili kufika katika kasri hili lazima mtu avuke safu tatu za ukuta. Mwanzoni mwa ngome hii kuna mabaki ya kiikolojia ya maduka ambayo bidhaa muhimu zilikuwa zikiuzwa. Kuna juhari ya bazar, maduka ya fua dhahabu yanaweza kuwa huko na pia kuna majengo madogo. Vipindi vya burudani vinaweza kuwa vilifanyika huko pia. Sehemu ya wachezaji inayoitwa Havel inapatikana katika kasri hilo. Ngome hii ina sehemu tofauti kwa matajiri waliokuwa wakiishi humo, na pia kuna majengo yanayohusiana na mfalme aliwahi kuyafanya mahakama. Farasi na tembo walitumiwa sana katika vita wakati huo. Kwa hiyo sehemu hiyo inatumiwa kuweka wanyama hao na zizi lao pia katika kasri lilikuwepo. Kwa mtazamo wa usalama, kila kasri lilikuwa na mnara wa kuangalia kwa msaada ambao wenyeji wa kasri na washambuliaji wa nje walikuwa wakifuatiliwa. Kwa mujibu wa Dr. Gupta, mnara mmoja kama huo wa kutazama uko juu ya kilima. Kando ya haya yote, jela pia ilijengwa ili kuwahifadhi wafungwa na maadui. Inaelezwa kuwa majira ya jioni eneo lote linakuwa na giza. Kutokana na giza, popo wanaongezeka na wanyama wakali ambao wanaweza kusababisha hatari usiku wanaongezeka. Dr. Gupta anaamini kuwa kama tunazungumza kwa lugha ya kiikolojia, kuna sababu nyingi tu ambazo zimefanya kwa nini mahali hapa panaweza kutelekezwa na wakazi wake. Huenda kulikuwa na sababu fulani kwa watu waliokuwa wakiishi hapo kuondoka eneo hilo.